NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Katika hifadhi hii ya Katavi, maeneo ya nje ya hifadhi ambapo mto huu, mto Katuma unapita, kumekuwa na utumiaji ambao sio mzuri wa rasilimali za maji kwa wakulima na wafugaji pamoja na wavuvi. Mambo hayo ni kama kuzuia mtiririko wa maji na kuhamishia maji hayo katika maeneo ya kilimo, especially wanaolima mpunga, bila kujali kwamba maji hayo yanatakiwa yaendelee kutiririka na kufikia hifadhini ambapo yanahitajika kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ya wanyamapori ikiwa ni kunywa pamoja na makazi. Mfano, wanyama kama wa viboko muda wote huu wa mchana wanakuwemo ndani ya ziwa au mto, wanakuwemo ndani ya maji ili kulinda ngozi zao zisiathirike na mionzi mikali ya jua. Lakini wakati wa usiku wanatoka na kwenda kupata malisho maeneo ya jirani. Unapokuwa mwananchi amezuia maji yote yasifike huku, ina maana eneo kama hili linaloonekana hapa linakwenda kukauka. Likikauka, viumbe wanaoishi kwenye maji wakiwemo viboko pamoja na samaki, mamba, wanakuwa wamekosa makazi. Kwa hiyo nitoe rai au niombe sana wakazi walioko wanaozunguka maeneo ya hifadhi na kwingineko nchini, sio lazima maeneo ya hifadhi, kwamba utunzaji wa mazingira ni kuendeleza maisha yetu sisi kama binadamu, kwa sababu tusipoyatunza haya mazingira ina maana tunaharibu nyumba zetu za kuishi, pia tunaharibu nyumba za viumbe wengine.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.